Kwa majina naitwa Dr. Praxeda Swai, ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili. Niko katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga. Tuko hapa leo katika kijiji cha Utengamao Vikuruti ambayo iko Chamazi, kama sehemu ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani ambayo kila mwaka inafanyika tarehe 10 mwezi wa 10. Lengo la kuadhimisha sikukuu hii ni katika kutimiza kile ambacho pia dunia nzima inafanya. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni afya ya akili ni haki kwa kila binadamu au ni haki kwa kila mtu. Kauli mbiu hii inahusu hasa kuweza kuwaongezea jamii elimu kuhusiana na afya ya akili, kuwafanya watambue ni nini hasa haki zao za kimsingi za afya ya akili. Na haki hizi watu wengi wamekuwa wakizikosa kwa sababu wamekuwa hawana uelewa nazo. Kiuhalisia, kila binadamu anastahili kuwa na afya bora ya akili. Kila binadamu anastahili kupata huduma bora za afya ya akili. Lakini pia kila binadamu anastahili kulindwa na vihatarishi ambavyo vinaweza vikampelekea akapata changamoto ya afya ya akili. Kwa maana hiyo, lengo hasa la kuadhimisha siku hii ya afya ya akili duniani basi ni kuifanya jamii yetu ipate uelewa kwamba afya ya akili inamhusu kila mtu na pia kila mtu ana haki ya kupata vile vitu ambavyo kiakili anavistahili ili akili yake iweze kupata ustawi. Mwaka huu kwa namna kipekee sisi kama idara ya afya na magonjwa ya akili Muhimbili tumeona tuadhimishe siku hii kwa namna kipekee kabisa hapa kijiji cha Utengamao cha Vikuruti, kwa sababu kwanza kabisa hii ni sehemu ya hospitali yetu ya Muhimbili na ni sehemu ambayo ni ya siku nyingi, na hapa ni eneo ambalo wagonjwa wetu ambao walishapata tiba za afya ya akili au changamoto zote za akili, lakini pia ikiwemo waliopata urahibu wa vilevi, baada ya kupata tiba na kupona, basi baadhi yao au wengi wao unakuta pia wamepata kuna maeneo yao ya utendaji wa kazi unakuta umepungua au wamepoteza baadhi ya skills au baadhi ya uwezo wao kuweza kurudi katika hali yao ya kawaida ambao walikuwepo mwanzoni. Kwa hiyo katika hiki kijiji tunasema ni kijiji cha Utengamao au ni rehabilitation village, kwa maana ya kwamba wagonjwa wakishatoka katika ile hali ya awali ya ugonjwa na dalili za ugonjwa zikishaisha au zikishapungua, wanakuja hapa kwa ajili ya kujengewa uwezo wa kufanya kazi mbalimbali ambazo mwisho wa siku kuna ujuzi wataupata, na huu ujuzi wanapotoka hapa kurudi katika jamii zao, basi zinawasaidia wao kuweza kuzalisha, kuingiza kipato, kuwa na mchango kwao na kuwa na mchango pia katika jamii yao itakayowazunguka. Kwa hiyo hapa kunatolewa huduma mbalimbali au kunatolewa mafunzo mbalimbali yakiwemo ya upishi, mafunzo ya ufugaji, utunzaji wa bustani, lakini pia kazi za mikono. Vyote hivi kila mgonjwa anachagua kile ambacho anakipendelea zaidi, na anapopata basi huu ujuzi akitoka hapa akienda nyumbani au akienda katika sehemu ambayo atarudi, basi unakuta amebadilika. Maana tunasema katika kupata unafuu wa matibabu ya afya ya akili sio tu kwa kutumia dawa, na huu unafuu unatimilika pale ambapo pia huyu mtu pamoja na kwamba hana dalili au hata kama ana dalili za ugonjwa, lakini ana uwezo wa kufanya kazi na kuzalisha. Kwa hiyo hapa ni kama sehemu ambayo inawasaidia wagonjwa wetu kupata utimilifu wanapokuwa katika ule mchakato wa kuendelea kutumia matibabu. Kijiji chetu ni kikubwa, kina eneo kubwa sana, ambalo kiukweli tunasema kwamba bado tunahitaji wagonjwa wetu, wale wenye mahitaji wafike, wanaweza wakafika hapa wakapewa maelekezo, au wakafika pia Hospitali ya Taifa Muhimbili wakapewa maelekezo nini kinahitajika. Na wakifika hapa kiukweli wengi wao waliofika na wakapata matibabu wametoka hapa wakiwa na ujuzi ambao Umewawezesha wao kuweza kufanya kazi na kuzalisha katika jamii inayowazunguka.